Mondo.
Iwe kuna siasa ama kuna siasa, pesa ya affirmative action ni ya wakina mama na vijana na disability.
Katika kikao na wanahabari, katibu mkuu wa chama cha CCU Philippe Saja anadai makamishna wa kaunti na machifu wanatumika kusaidia kampeni za mwaniaji wa useneta wa Wiper Agnes Kavindu.
Inatumia county commissioners, chiefs, sub chiefs na watu wengine katika serikali kuweza kumkampenia ama kumfanyia siasa mmoja wa mgombeaji wa kiti ya senatorial kutoka kwa chama ya Wiper Democratic Party.
Saja anasema wanataka zoezi hili liwe na uwazi na kuwa kila mgombea ana uhuru wa kufanya kampeni zake kwa njia salama bila kuhonga wananchi, na kuwa mfanyikazi yeyote wa serikali hafai kujihusisha na siasa.
Tunataka kupeana onyo kwa wanaofanya hivyo, wao wakijua katika sheria, wewe kama mfanyikazi wa serikali hauruhusiwi kamwe kufanyia kampeni mtu wowote ule ambaye ni wa mwanasiasa.
Ndo lalama zinazoibuliwa na chama hiki cha CCU, lalama ambazo hatima yake itakuwa siku ya Jumatatu watakapowasilisha lalama hizi kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC.
Kama chama tutaandika barua kwa IEBC officially ili iwache tu kuwa ni mdomo ambaye tunaongea. Sisi ni chama ambaye tunaelewa sheria na nataka kuamini by Monday ama Tuesday IEBC headquarters kupitia Chebukati mwenyewe, na pia tuta carbon copy kwa county returning officer hapa tuweze kusema hatutaki kuona mkutano ambayo zinaitwa ya kupeana pesa ya serikali kwa wakati kama huu.
Wiki jana mwaniaji wa CCU Lily Nduku alitangaza kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho na kusema wanamuunga mkono mwaniaji wa chama cha Maendeleo Chapchap Mutua Katuku kuchukua kiti hicho.